Kutokea Dar es Salaam, askari wa jeshi la polisi wa kituo cha Mabatini Kijitonyama wanadaiwa kumuua kwa kumpiga risasi Riziki Azani mwenye umri wa miaka 29, mlinzi wa baa maarufu jijini Dar es Salaam ya Board Room iliyopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Tukio hilo lilitokea saa 7 usiku wa jana wakati askari hao wakitaka kumkamata mmoja wa wahudumu katika baa hiyo wakidai alikuwa anafanya biashara ya kujiuza. Kutokana na tukio hilo la mauaji, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia askari wake wawili kwa uchunguzi na hatua zaidi za kisheria zimeelezwa zitachukuliwa dhidi yao. Akisimulia tukio hilo, meneja wa baa hiyo Frank Tukai alisema askari hao walifika kwenye baa hiyo saa 6 usiku wakitaka kumkamata mmoja wa wahudumu aliyekuwa akitoka kwenye duka jirani na baa hiyo. Alisema mhudumu huyo alikuwa ametoka kwenye sherehe ya mfanyakazi mwenzake. Baada ya kunywa alinyanyuka na kwenda dukani, ndipo wakati akirejea askari hao walimkamata wakimtuhumu kuwa anajiuza na kutaka kuondoka naye. Baada ya kuona hivyo, niliwafuata na kuwaelezea huyu dada ni mfanyakazi wangu, ametoka kwenye sherehe ya mwenzao, hapa wamekuja kuweka vyombo, hawakuelewa, ndipo malumbano yalipoanza, alisema meneja huyo. Alidai askari hao wawili wakiwa wanaonyesha wamekunywa hawakutaka kuelewa maelezo ya meneja huyo, ndipo mmoja akiwa ameshika bunduki, mwingine alikwenda kwenye gari akiwa amevaa sare na kuchukua bunduki na kurudi alipokuwa mwenzake. Huyu mmoja aliendelea kumchomachoma yule dada na bunduki, lakini mimi nikawa namshauri anavyofanya si vizuri, isije ikafyatuka, lakini yeye alinijibu huyu anaongea sana, tunahitaji kumnyoosha, alidai askari huyo. Yule wa pili aliporudi alikuwa kashika bunduki mkono wa kulia, akanikunja na kunivuta wakati tunajibizana. Yule mwingine alikoki bunduki. Kabla sijageuka nikasikia imefyatuka, ikaenda kugonga kioo cha kabati, nikaona mtu anadondoka chini, alidai. Alidai baada ya tukio hilo walianza kutishia watu kisha wakaondoka eneo hilo, na kuwa haikuwa mara ya kwanza, kwani kuna siku amewahi kumtolea mkurugenzi bunduki. Baada ya hapo Tukai alidai polisi walimchukua yeye na kwenda kwenye kituo cha polisi Mabatini ambapo walimpiga na wakamweka ndani. Baada ya tukio lile, mkurugenzi wa baa alimpigia kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Mtatiro Kitinkwi ambaye alimwahidi kulifanyia kazi. Nikiwa pale walikuja askari wakauliza aliyefanya tukio, yeye na wenzake wakawekwa ndani, alidai. Gazeti la Mwananchi linasema kwamba lilimtafuta kamanda Kitinkwi ambaye alisema atafutwe kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kuwa yeye ndiye msemaji. Jana jioni, taarifa iliyotolewa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum Gabriel Pupa ilieleza kuwa Novemba 29 mnamo maeneo ya Sinza Mapambano, askari wawili walimjeruhi kwa risasi mtu mmoja, Razaki Azani mwenye umri wa miaka 29, mlinzi binafsi wa baa ya Boardroom ambaye baadaye alipoteza maisha. Alisema jeshi la polisi limeshawakamata askari hao na mambo ya kisheria yanakamilishwa kwa hatua za kisheria haraka kadri iwezekanavyo. Kamanda Pupa alisema mwili wa Azani umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kukamilisha uchunguzi. Mkurugenzi wa baa hiyo Frank Temba alisema si mara ya kwanza kwa askari huyo kufanya tukio kama hilo, akisema kuna siku alikwenda kwenye baa hiyo saa 9 usiku akiwa na wenzake wawili wakiwa na gari ndogo wakitaka meneja huyo hawape fedha za mafuta. Wakitaka meneja awape fedha za mafuta. Alidai wakati mwingine huwa wanachangia mafuta gari za doria kama ni magari ya polisi, na meneja alipomkatalia kwa kuwa fedha ni za ofisi na kuna magari mengine yameshapita, alianzisha mzozo. Nilipoenda alitukana matusi makubwa. Nilimwambia mimi ni mtumishi wa umma lakini pia ni mmoja wa wamiliki. Alinitukana na kwenda kwenye gari kuchukua bunduki na kunitishia, na ndiyo huyo huyo aliyefanya tukio, alidai mkurugenzi huyo akizungumza kutoka Dodoma. Kwa mujibu wa shuhuda aliyekuwepo eneo hilo ambaye hakutaka jina lake liandikwe, aliungana na meneja kusema kuwa Huyo walifyatua risasi walipotaka kumkamata mhudumu wa baa hiyo wakidai anajiuza ili hali alikuwa anatoka kwenye sherehe ya mdogo wake. Alisema msichana huyo ambaye pia walikuwa wote kwenye sherehe walikuwa wamekaa wote board room, walikuwa wamekaa wote hapo baa ya board room. Aliwaacha na kwenda dukani, na wakati anarudi aliona nguo inauzwa duka la jirani. Wakati amekwenda ndipo polisi walipomkamata wakimtuhumu anajiuza. Baada ya kumshikilia walimuita meneja. Alipokwenda akawa anaelewesha wale polisi kuwa huyo ni mfanyakazi wake. Wao wakawa hawaelewi, wakawa kama kuna mvutano. Baada ya polisi kutaka kuondoka naye, alidai polisi aliyekuwa amevaa sare akaenda kwenye gari na kuchukua bunduki, akarudi akawa anatishia watu, akawa anaenda huku akiwatishia watu. Tukasikia risasi imepigwa, tukaona mwanaume ameanguka chini, alidai shuhuda huyo. Baada ya kuona vile, walimwacha pale aliyepigwa risasi, wakamchukua meneja na kwenda naye kwenye gari, kisha wakawasha gari na kuondoka na watu wakaanza kupiga kelele, alidai shuhuda huyo.